Mambo vipi? Ni Jumatatu tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 2023. Shukran za dhati kwenu nyote ambao mnafuatilia kazi yangu, licha ya kwamba nilikuwa nimekumbwa na changamoto nilipokuwa taifa la Cameroon kwa muda wa wiki 2 hivi, manake intaneti ilikuwa inaleta mushkil na sikuwa na uwezo wa kuweka fununu za uhamisho mitandaoni kila siku, na jana pia sikupata nafasi, ingawa ilikuwa katika TikTok. Nimerejea rasmi mjengoni kwa hisani ya Bangbet, jukwaa bora la uwekezaji. Usisahau kusubscribe, kuna nafasi tele za kushinda hela na pia zawadi kemkem kupitia Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili. Unapojisajili hakikisha kupata nafasi nzuri ya kushinda, unatumia kodi yangu ambayo ni abu254, abu254, ili ujisajili na upate nafasi ya kushinda donge nono kupitia Bangbet. Tuanze na Uarabuni, maanake hivi sasa wamekuwa tishio katika soko la uhamisho wa wachezaji hasa barani Ulaya. Na kwanza, timu ya taifa ya Saudi Arabia imemteua Roberto Mancini kama kocha mpya, atakuwa anaiongoza timu hiyo kwa majukumu yanayokuja ya michuano ya kimataifa. Kumbuka ni wiki 2 tu baada ya kuamua kwamba anastaafu kama kocha wa timu ya taifa Italia. Aliisaidia Azzurri kushamiri na kushinda kombe la Euro mwaka 2020 walipoitandika Uingereza kupitia mikwaju ya penalti wakati huo. Luciano Spalletti aliyekuwa kocha wa Napoli, kumbuka ndo ametwikwa mikoba rasmi kuiongoza timu ya taifa ya Italia. Vilevile kiungo wa timu ya Uhispania Gabri Veiga mwenye umri wa miaka 21, kumbuka amekuwa gumzo huyu kijana, maanake ni moto wa kuotea mbali, mabao 11 msimu uliopita alifunga akiwa anaichezea klabu ya Celta Vigo katika ligi kuu ya soka nchini Hispania almaarufu La Liga, lakini hivi sasa baada ya kuwindwa na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia Napoli, amewindwa na klabu ya Arsenal, na kuna wakati alisema ndoto yake ni kuichezea Arsenal. Amewindwa na Liverpool, Chelsea vile vile walikuwa mbioni kumsajili. Ameamua kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Saudia. Amesajiliwa na klabu ya Al Ahli hivi sasa kwa takriban pauni milioni 34 na ametia saini kandarasi ya miaka 3. Vile vile klabu ya Al Arabi nchini Saudia inakaribia kumsajili kiungo wa Italia ambaye ni Marco Verratti kutoka klabu ya Paris Saint-Germain. Kwa hiyo Saudia ni tishio. Vile vile bado hawajavunjika moyo katika usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool Mohamed Salah, ingawa Jurgen Klopp amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba Mo Salah hataondoka timu hiyo, hata kama si sasa basi huenda akaondoka pengine msimu unaokuja, maanake Al Ittihad wana nia ya kutaka kumsajili Mo Salah endapo watamwachilia Liverpool. Kumbuka walikuwa wanamwinda Joao Felix ambaye ni kiungo wa timu ya taifa ya Ureno anayechezea klabu ya Atletico de Madrid nchini Uhispania. Wananyundo West Ham United ambao wameanza msimu vizuri baada ya kushinda mechi mbili na kuambulia sare moja, wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Black Stars yani Ghana, Mohamed Kudus mwenye umri wa miaka 23. Kudus amejiunga na West Ham United kwa takriban euro milioni 45 kutoka klabu ya Ajax. Manchester United wakiwa wangali mbioni kujaribu kuziba pengo lililoachwa na mlinzi wa Uingereza Luke Shaw ambaye anauguza jeraha hivi sasa. Kama nilivyokuarifu jana, kuna wachezaji watatu ambao wamewaweka kwenye orodha. Wa kwanza ni fullbeki wa Uhispania Marc Cucurella, huenda wakamsajili. Kwa hiyo washaanza mazungumzo na klabu ya Chelsea kuona kama kuna uwezekano wa kumsajili kwa mkopo. Yuko mchezaji wa zamani wa The Blues ambaye ni Marcos Alonso, hivi sasa anachezea klabu ya Barcelona, ingawa nia yake ni kusalia katika uwanja wa Camp Nou. Manchester United wanamwinda kujaribu kumrejesha katika ligi kuu ya soka nchini England. Mwingine pia ni fullbeki wa Uhispania Sergio Reguilon ambaye anachezea klabu ya Spurs, ingawa kuna ushindani kati ya Red Devils na pia Fulham ambao wako mbioni kumsajili. Tukisalia Old Trafford, vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani, Bundesliga, Bayern Munich wanataka kumsajili kiungo wa Uskoti Scott McTominay mwenye umri wa miaka 26 kwa mkopo msimu huu na wako tayari kumwachilia Ryan Gravenberch, ni mchezaji wa Uholanzi umri wa miaka 21 ambaye amekuwa akiwindwa na Manchester United pamoja na klabu ya Liverpool. Endapo atafanikiwa Bayern Munich kumsajili Scott McTominay, basi huenda wakamruhusu Ryan Gravenberch kujiunga na Manchester United. Tottenham Hotspur haijavunjika moyo katika nia yao ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Wales Brennan Johnson kutoka klabu ya Nottingham Forest. Hivi sasa inaaminika kwamba wametuma dau jingine la pauni milioni 50 wakijaribu kuishawishi Forest ili kumsajili. Kwa upande wao, Nottingham Forest wanakamilisha usajili wa Wilfred Ndidi ambaye ni kiungo wa Super Eagles anayechezea klabu ya Leicester City iliyoshushwa daraja msimu uliopita.
Fulbeki wa Uskoti Kieran Tierney amekamilisha uhamisho kwa mkopo kujiunga na Real Sociedad nchini Uhispania, lakini hakuna uwezekano wote, Arsenal hawataki kumwachilia rasmi. Kwa hiyo hakuna kipengee kinachowaruhusu Real Sociedad kumsajili rasmi. Inaonekana huenda akarejea Emirates msimu unaokuja baada ya mkataba wake wa mkopo kukamilika Uhispania. Vilevile Rob Holding pia ni mchezaji mwingine ambaye huenda akaondoka Emirates, na inaaminika kwamba kuna vilabu kadhaa vimepanga foleni nchini Uhispania ili kumsajili. Mchezaji wa zamani wa Arsenal Matteo Guendouzi ambaye ni kiungo wa timu ya taifa ya Ufaransa anakaribia kujiunga na klabu ya Lazio nchini Italia kwa mkopo euro milioni 1, kisha baadaye kuna nafasi ya kumsajili rasmi kwa euro milioni 12. Tukisalia katika taifa la Ufaransa ni kwamba vigogo Paris Saint-Germain wanaafikiana na klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani ili kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Randal Kolo Muani kwa euro milioni 80 sawia na takriban pauni milioni 69. Wamekuwa wakimwinda kwa wiki kadhaa hivi sasa. Badala yake huenda wakamwachilia kinda mchezaji wa Ufaransa ambaye ni Hugo Ekitike kujiunga na klabu hiyo ya Eintracht Frankfurt kwa pauni milioni 17. Amekuwa akiwindwa na timu tofauti katika ligi kuu ya soka nchini England. Mabingwa wa EPL Manchester City wanaimani kwamba watakamilisha usajili wa kiungo wa Ureno aliye na umri wa miaka 25 Matheus Nunes kutoka Wolverhampton Wanderers. Hivi sasa wametuma ombi jengine la pauni milioni 60 ili kukamilisha usajili huo na kuboresha safu ya kati ambayo imepata pigo hasa baada ya kiungo wa Ubelgiji Kevin De Bruyne kupata jeraha na kuwekwa nje kwa miezi kadhaa. Klabu ya Fulham inamvizia fulbeki wa timu ya taifa ya Ubelgiji Timothy Castagne mwenye umri wa miaka 27 anayechezea klabu ya Leicester City. Na hatimaye baada ya kumkosa Gabri Veiga, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia Napoli wanapanga kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat kutoka Fiorentina. Kumbuka ni mchezaji ambaye ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na Manchester United, lakini pia Napoli hivi sasa wako mbioni kutaka kumsajili. Mwisho wa fununu leo.